Baada ya kifo cha askofu wa KKKT Askofu Munga, kumekuwa na sintofahamu ambayo imejitokeza baada ya kuonekana mazishi ya askofu huyu mstaafu yatafanyika kwenye kanisa la Anglikana. Sasa kuna ufafanuzi ambao umetolewa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Emmaus Bandekile Mwamakula, na nukuu: siku moja kabla ya mauti kumkuta Askofu Dr. STEPHENE MUNGA alieleza jinsi alivyosafirishwa na kanisa la Anglikana kuletwa Dar es Salaam kwa matibabu. Wengi walioji na kuuliza sababu za kutunzwa na kanisa la Anglikana huku yeye akiwa askofu wa Kiluteri. Taarifa ifuatayo ilitumwa kwangu na kasisi wa kanisa la Anglikana ni Canon. Itasaidia kujibu baadhi ya maswali ya watu. Sasa naendelea. Askofu Munga mstaafu KKKT kuzikwa ndani ya kanisa la Anglikana Msumbiji Maramba, Tanga. Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa wa kanisa Anglikana Tanzania na Dayosisi ya Tanga tarehe 24 Septemba 25 ataongoza ibada ya misa takatifu ya mazishi ya askofu mstaafu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. STEPHENE MUNGA. Mazishi ya Askofu Munga aliyefariki dunia tarehe 20 Septemba mwaka 2025 yatafanyika ndani ya kanisa jipya Anglikana mtaa wa Kujiliwa na Bwana Msumbiji Maramba, Dayosisi ya Tanga, mahali alipoamua kuhudumu na kuishi tangu alipohitimisha muda wa utumishi ndani ya kanisa la KKKT. Kasisi Michael Mbwana wa kanisa Anglikana mtaa wa Mtakatifu Sipriani Vugiri, Korogwe, Tanga amesema maandalizi ya ibada ya mazishi ya Askofu Munga yamekamilika ikiwepo kuandaa kaburi, na nukuu: maandalizi yanaendelea ikiwemo kukamilisha kaburi ndani ya kanisa ili jipya mahali atakapopumzishwa Baba Askofu Munga. Yeye na familia yake walijitoa kumtumikia Mungu, alisema Kasisi Michael Mbwana. Mwalimu Esther Ngereza, muumini wa kanisa Anglikana Kujiliwa Bwana Msumbiji Maramba, Dayosisi ya Tanga, amesema waumini wameguswa na msiba wa Askofu Munga kwa kuwa alikuwa msaada ndani ya kanisa na jamii kwa ujumla, na mnukuu: alikuwa jirani na mshirika mwenzetu katika kanisa hili na kiongozi ambaye alianzisha mradi wa kuotesha miti ambao sisi wanawake wa Maramba tumeendelea kunufaika nao bila kujali tofauti za dini zetu wala ukabila, alisema Bi Esther Ngereza. Mchungaji James Mwinuka aliyewahi kuhudumu katika nafasi ya katibu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki akiwa na Askofu Dr. Munga amesema enzi za uhai wake Askofu Munga alikuwa mtu wa kupenda haki ndani ya kanisa na jamii, na mnukuu: zaidi ya uaskofu, Baba Munga alikuwa mchungaji wa kweli, alitufundisha juu ya imani sisi watumishi na waumini kusimama tukimtegemea Mungu. Tulipopita katika mambo mazito, Baba Askofu Munga alitufariji na kutuongoza vizuri, aliongeza Mchungaji James Mwinuka. Tangu alipostaafu nafasi ya askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Lushoto Tanga, Askofu Munga alirudi kuishi nyumbani kwake katika kijiji cha Maramba, wilaya ya Mkinga, mkoani Tanga. Askofu Munga alilazimika kuishi na kutunzwa na kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tanga inayoongozwa na Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa, akihudumu kama katika kanisa la Kujiliwa na Bwana Msumbiji lililopo karibu na nyumba yake, mahali ambako atazikwa sasa. Askofu Munga alizaliwa mnamo tarehe 6 Machi mwaka 1955 katika kijiji cha Tewe, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, na kufariki dunia mnamo Septemba 20 ya mwaka 2025 jijini Dar es Salaam akiendelea na matibabu. Ameacha mke na watoto 6 na wajukuu 12. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana liimidiwe. Ni taarifa ambayo imetolewa na Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula akitolea ufafanuzi wa kanisa la Anglikana kuamua kubeba mazishi ya askofu mstaafu wa kanisa la KKKT Askofu Dr. STEPHENE MUNGA.